Wanawasababishia nyie kuonekana wote wabaya. Kwa mfano, kuna wale machinga ambao wanazungusha vitu mtaani.
Ndio. Ndio.
Wale pia ni machinga, ni machinga.
Ndio, ni machinga zote.
Sasa kuna ambao inasemekana kuwa wanakuwa wanaanza, yani ni rahisi sana kuanza mahusiano na wake za watu. Na
Kwa maana
Kama wale wanani wakupaka rangi kucha.
Mimi naongelea wale ambao wanaenda kukopesha mitaani kule, kwa sababu ameniletea leo gauni, baada nikamlipa kidogo kidogo mwezi.
ndio. Ndio. Ndio.
Kumbuka ile kumlipa kidogo kidogo, naonana naye kila siku, kwa hiyo nazoeana naye.
Ndio. Ndio.
Baada ya kununua gauni atakuja kuniuzia kiatu na pochi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naonana naye kila wiki, kwa sababu si anakuja kukusanya hela yake kila wiki.
Ndio.
Si wapo machinga hivyo? Kwa hiyo automatically mazoea mazoea mazoea, mahusiano.
Ndio hapo. Ndio.
Lakini unakuta mimi nimeolewa.
Ndio.
Kwa hiyo wale, yani ni rahisi sana baada ya kugundulika sasa na mume, ni rahisi sana yeye kuona ni machinga wote wenye tabia kama ile. Huwa hamfanyi kama visemina vifupi vifupi kwa ajili ya kulinda heshima ya taaluma yenu
Kiukweli hiyo kesi zipo, lakini hizo kesi tulizipata sana kwa wale ambao wanapaka rangi.
aliyosema Evans?
Nilijua tu.
Wala yani wanaopaka rangi hizo kesi mimi kama mwenyekiti zimekuja nyingi.
Mimi kama mume wa mtu najua kabisa hapa ana access kwa vidole vya mke wangu hao. Alafu mke anakaa pale. Kwanza anapendezeshwa. Vinafanywa usafi, vinasuguliwa sio na nini. Story mbili ziendelee tu pale.
Hiyo tuliipata na ndio maana tukashauri
Yeah.
Nini?
ukiona kuna baadhi ya maeneo saizi kuna wale wapaka rangi wengine wamefungua ofisi kabisa kupaka rangi. Ukienda Makumbusho pale, ukienda Mwenge pale, wao kabisa wanapaka rangi.
Kamera kama zote.
Aha.
Kwa umeona bora kuacha kutembea kule, basi wawaite kina dada zetu na mama zetu muende pale mkapake rangi.
Bro.
Lakini ile ya kwenda kule tumeshauri kama unaenda kumpaka rangi mtu nyumbani, basi usiingie ndani.
Ndio. Sawa sawa.
Ukifika, ukishafunguliwa geti, basi mwambie dada, naomba tukae hapa nje ili
Hapo hapo. Sawa sawa.
Shida ni kukaribishwa brother.
uweze kupaka rangi. Sasa kuta saa nyingine napo tunazidiwa kwa sababu kuta kuna mtu unaingia kwenda kumpaka rangi, kumbe na dhamira yake nyingine.
Kweli, kweli.
Kwa tuwasii tu dada zetu pia msiwape shida machinga zetu ambao wajitafutia riziki.
Asante sana. Muongee vizuri sana.
Msiwape shida.
Wasiwape shida. Eti umekuja pale kuja kukota mavazi hayafanani kabisa jamani.
Msiwape shida.
Nikiinua mguu tu hapa.
Tuhakikishe tuna
Marioo na Harmonize hapa. Naogopa nisiache kusema. Au alafu uko unaenda wapi sasa?
Ndio. Mtu unamsema jamani wimbo gani? Sina Shazam. Lakini wewe ndio Shazam.
Shazam.
By the way, kama una Android na huna Shazam, don't worry, kuna njia moja hapo ya kufanya hivyo na nini.
Nilikuona juzi.
Unaona? Inasaidia hata ile kuhama ile.
Kama ukumbuki. Kama ukumbuki maneno.
Teknolojia bwana, ogopa Mungu na asante sana jamani.
Technology. 2 dakika 27.
Yeah, sisi bwana leo kwenye vitu vya ndani tunaongea bwana mtaji ni chanzo cha biashara kustawi au ni akili ya mtu? Tumuulize mgeni wetu by the way. Bwana Mwakilima yuko hapa, mwenyekiti wa Machinga hapa Kinondoni. Eti mtaji ni chanzo cha biashara kustawi au ni akili ya mtu?
Kwanza biashara ni kwanza ni wazo lako. Biashara ni wazo lako kwanza.
Ndio.
Alafu ndio inakuja kwenye mtaji. Kwa sababu huwezi kuwa na mtaji bila kuwa na wazo la biashara. Kwa akili inaanza ndio inakuja mtaji.
Kwa wale ambao wanaanza kwamba mimi hapa nikipata hii hela naanza biashara, wanakosea.
Lazima uwe kwanza na akili, kwa maana uwe na wazo la kibiashara.
Ndio.
Alafu ukishapata wazo la kibiashara ndipo unapoona ili wazo la kibiashara kwa biashara hii natakiwa nitafute mtaji wa kiasi gani.
Kuna mtu mwingine anahisi kwamba akipata mtaji kiasi hiki, siku zote anahangaika hana mtaji, anapata mtaji milioni 10 pap, hii hapa. Sawa? Anaipata.
Mtu yote ambaye anatafuta mtaji ujue ashakuwa na wazo la kibiashara. Lakini wewe ambaye unasema kwamba haya nakupa mtaji huu kafanya biashara, hilo ni moja ya kosa kubwa ambalo unalifanya. Usimpe mtaji mtu ambaye hana wazo la kibiashara. Hana uhitaji wa kufanya.
Anaenda kuichoma.
Hiyo asubuhi tu imeisha.
Sasa wewe umezungumza kuhusu mkopo kupatikana kwa njia kama una hiyo kadi ya Machinga na nini, Lakini mbona inafungua kuanzia mkopo 100,000 hadi milioni 5, sio mchezo na nini kwa mtu binafsi.
Ndio.
Mnahakikisha vipi, wewe ni mjumbe kwenye kamati kuu ya Machinga Taifa, kwamba hizo pesa zinarudi angalau kwa kiasi kikubwa ili watu wengine wapewe fursa? Ni kama bodi ya mikopo ya elimu.
Kwetu sisi kwa sababu tunaposimamia machinga zetu aweze kupata mkopo, tunafahamu huyu pia tunamsimamia aweze kulipa.
Okay, mnajua jinsi ya kufanya.
Tunasimamia sisi wenyewe ili aweze kulipa hiyo hela.
Mnaenda nyumbani kwa kabisa.
Tunadili naye tu, biashara yake tunaijua yuko wapi.
Eti tunadili naye.
Hawezi kusumbua serikali.
Wewe mbona umeongea kama mtu ambaye anajua kudai hela? Tunadili naye. Ase safi, mimi mbona kuna gazeti amenikumbusha Barbara hapa. Tena asante sana kwa kunikumbusha.